Ihe na-eme ka ihe alụ na-eme ka alụ obodo na-ebezi akwa ife na-eme karịrị anyị obodo na-agbazi ife ọjọọ ife na-atụ ya anya ya alụ na-eme. Ee, alụ egbuola obodo anyị, nwaanyị na-azọzi eze n'obodo anyị. Hey, ife na-eme.
Utete!
Mbigili, mbona unakuja unapiga makelele?
Nimechoka. Nilikuwa nahisi baridi kwa muda mrefu sana, lakini leo nauona moto nashindwa kuuota kweli.
Una maana gani Mbigili?
Fimbo ilikuwa karibu yangu kabisa na nimeiona kwa macho yangu hii hapa, lakini nimeshindwa kuichukua.
Kwa nini?
Sijui. Sasa kwa nini unanicheka?
Nakumbuka nilikwambia ili jambo alihitaji nguvu, linahitaji akili.
Lakini mimi mbona nimetumia akili nyingi?
Unakumbuka nilikwambia acha inyeshe nione panapovuja. Mate ya mtu mzima dawa.
Una maana gani?
Kumbuka ile fimbo Nyangemba akukulisisha wewe. Ile fimbo sasa hivi iko mikononi kwa mtoto wako, na huu ndio ule wakati wa wewe kunisikiliza mimi. Tumfate huko msituni alipokwenda na tuhakikishe kabla hajarudi kwa Nyangemba, kwa kupitia wewe tumlete hapa.
Sawa, nishachoka.
Uko tayari?
Niko tayari kwa sababu kila ninachokifanya naona sielewi. Ni sawa tu, niko tayari kumkabili.
Rafiki.
Aje? Aje? Utete.
Mm.
Unataka tena nini huku?
Kama nilivyokuambia, mara ya kwanza mama yako alinituma, lakini mara ya pili hakuna mzazi ambaye anakubali kumwona mwanaye akipotea. Mama yako kashindwa kabisa kuvumilia, hivyo nimekuja naye.
Umekuja na mama yangu?
Ndiyo.
Mama yangu yuko wapi?
Mama yako?
Mimi hapa.
Kumbe ni mama yangu?
Ndiyo.
Sasa kwa nini hukuniambia kipindi chote hicho? Ukaniacha nateseka na napata mateso.
Mimi ndo mama yako mzazi. Lakini pia nilitaka kusubiria wakati sahihi ili nikwambie. Na ndio maana nilipokuja kwa mara ya kwanza nilikuja kupima akili yako, nijue kweli imekomaa. Kadri ninavyoendelea kusubiri, naona mwanangu nitakupoteza. Huko unakokwenda sio salama. Bibi yako anataka kukutoa kafara. Na ukitaka kujua kila kitu kinachoendelea, na ukitaka kujua pia historia ya baba yako, naomba unifuate mwanangu. Yaani kama nilivyokuambia, yule mama kwa nje unaweza kumuona ni mama mstaarabu, mcheshi, ni mtu mwenye hekima na busara, lakini sio kweli, hayupo hivyo. Mimi yule ni mama yangu na namjua vizuri, kwa sababu yeye ndo chanzo cha yote haya yanayonikuta mimi na kukimbia katika kijiji kile cha Mkongo. Hivi mimi nakuja kukaa huku peka na watu ambao siwafahamu, lakini naishi katika mazingira magumu. Hiyo yote tu kunusuru nafsi yangu. Na amekaa na wewe kama kivuli. Na anajua ipo siku nitakuja kukufuata mwanangu. Nilikuwa natafuta njia na wakati sahihi wa kukufuata na kukwambia ukweli huu. Lakini hata baba yako leo angekuwa hai. Lakini baba yako pia amepotea kwa ajili ya yule yule bibi yako. Sio mtu mzuri yule. Ukimsikiliza maneno yake utasema hapa nimepata mzazi au hapa nimepata mtu ambaye anaweza kunishauri na nikafika mbali. Lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishauri mimi nimtoe baba yako kwenye uchawi. Na labda tu nikwambie, baba yako alikuwa sio mtu wa kijiji kile cha Mkongo. Baba yako ni mgeni. Mimi nilikutana naye mjini baada ya kwenda kufanya kazi za ndani. Ni mtu alikuwa mwenye asili kama ya Kiarabu Arabu, si Mburushi sio Mburushi, Mpemba si Mpemba. Nikasema nimepata mume, akanipokea, akaniambia twende katika kijiji chenu. Kweli nimekuja naye. Mwisho wa siku mama anasema tumtoe kikoa, tunaweza tukafanikiwa na akawa mkubwa katika chama cha wachawi. Mimi nikasema mama, sitaki, sitaki mume wangu. Ndio ugomvi hapo ulipoanzia. Mwisho wa siku kamshindwa kwa uchawi, kwa sababu babako yeye mwenyewe huko alipotoka kwao kuna mizimu mikali. Akachukua hatua ya kumtangazia kwamba baba yako ni mwizi. Kipindi hiko mimi nina mimba ya miezi 9 kujifungua leo kesho. Mume wangu mimi akauliwa. Anapigiwa kelele za mwizi.
Maskini baba yangu. Haya yote alisababisha bibi yangu.
Hata sura yako baba yako hakuiona. Nilichofanya usitake roho yangu. Nilipojifungua mimi ndo mwanzo wa kuondoka. Nikasema ngoja niondoke. Lakini nikasema ngoja nitafute njia na mbinu mbadala ya kuja kukuchukua mwanangu. Nikasubiri kwa kipindi kirefu. Lakini nikaona sasa hivi unajitambua. Naweza nikakwambia kitu na ukanielewa. Kwa sababu siwezi kujua na bibi yako mliishi vipi. Na inawezekana kaujaza sumu kibao. Siwezi kujua. Kwa sababu sio mtu mzuri.
Mama, mimi naomba nikuahidi kitu kimoja tu. Mimi kule kwa bibi sitarudi tena. Na hata kama nikienda kwa bibi, nitaenda tu kama kutembea. Mimi nitabaki hapa hapa nyumbani mama yangu.
Tena usirudi tena. Tena usisubutu. Maana silaha yake kubwa ni hiyo fimbo. Hiyo unayoiona hii. Na mimi mwenyewe niliitamani kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwakomboa nyinyi au kukukomboa wewe mwanangu na kile kijiji. Lakini bibi aling'ang'ania na utu uzima ule, ng'ang'ana ng'ang'ana. Na ungeifikisha katika mizimu hiyo.
Hata mimi usingeniona mwanangu.
Ah, ukipa. Ah! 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 We, Pepe. Pepe hiyo. We baba, we mtembezi wewe. Yaani wewe umetoka mtoa 110 umekuja mpaka huku. Alafu umekaa na mshangazi. We baba we nemi. Unahisi tabia zangu, mambo yetu ya umosho. Umosho. Wewe unahisi tabia zangu kabisa rafiki yangu Pepe.
Wewe. Huyu mimi ni mama yangu.
What? Genge.
Ndiyo mimi mama yake. Kama ulishawahi kumsikia Nyangemba na mtoto wake wa kwanza anaitwa Mbigili. Mbigili mwenyewe ndio mimi.
We. Ko si. Mtasamee make ulimi hauna mapaja. Ulimi hauna mfupa. Kwa kumbe mimi nijichanganya. Mimi mtongoza Nyangemba. Wewe ungekuwa mwanangu, wewe ungekuwa mjukuu wangu Pepe. Kumbe nilikosea bwana. Nilitongoza Nyangemba kumbe mchawi. Umesikia tumelala kitandani umeshika hivi mkono unakutana na mkia wa fisi.
Kwanza nisikilize. Naomba msalimie mama yangu.
Ah, basi hamna shida, ameshida. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Basi we Pepe, mimi niende. Ukipata ademu wa buza nenda naye kanisani. Mi maganga nimekuruhusu peleka. Hapo vijana wa ovyo kula chuma hicho.
Kwa hiyo ndo rafiki yako kabisa?
Hapana mama yangu. Mimi nafahamiana naye tu, lakini hajawahi kuwa rafiki yangu kabisa. Maana mimi mama hata pombe sinywi, sinywi kabisa.
Makubwa. Na usieke urafiki naye.
Aina mpenzi wangu Nyangemba. Ui, simuoni mtafulani. Aina pita Nyangemba au niaka Nyangemba. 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 Au onekani Nyangemba mbona hoji? Ah, basi maganga. Nyangemba huyo hapa huyo.
Wewe bwana we. Umekuja tena na ushetani wako. Bwana we, mimi sitaki, nitakwambia wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe, lazima leo nikakushitaki kwenye serikali ya kijiji. Manake naona sasa hii tabia inaendelea hii. Nilishakwambia sitaki. Sitaki mazoea ya kipumbavu.
Jamani. Asa Nyangemba mimi nimesema leo Nyangemba mimi leo Mr. Kinyoga mtu nimesema ikamsebebe mpenzi wangu Nyangemba hata kama umesha nikatamia ushacha naye. Kwanza mimi nimekuja na jambo hili mawili. Bwana mimi nimekutana na mjukuu wako.
Umekutana naye wapi?
Bwana mimi nakwambia ukweli. Bwana mimi uongo wa kaka. Mimi kanisani mwenzio swala tano. Bwana mimi nimekutana na mjukuu wako huko Kilimani.
Kilimani?
Eh, utake au? Haikuwa kwa zuri amekaa wewe. Wewe unaenda wapi huko wewe na uzuri wako ukutana na watu walioharibika au watakufanya kitu kibaya. Akaambia bwana Maganga mimi bwana nimekutana na mama yangu. Kaambia wewe mtoto wewe kumbe mama yako bado yuko hai. Akasema eh. Akasema masikio ya Mungu atajiri ya shetani wewe Nyangemba mbaya wewe. Mtoto wa watu uko umemfungia ndani humu. Anakula vumbi humu azidi kukonda. Kakutana mamake siku hizi tu. Siku moja kashanenepa shavu hilo. Haikuwa hata ana shepu, haikuwa mkosa kosa makalio. Sasa hivi akalio. Wewe mfungia ndani kufanya nini? Wewe mfungia awe msukule au mfundishe uchawi au kuna mfundisha umutu. Umutu. We mbaya mwanamke. We mimi ndo hayo. Kaa na ubaya wako, mchawi mkubwa wewe. Kwanza mimi sikutaki tena, mimi nishapata akidem changu cha 2000, sio edem la 10,000. Kenge mwe kijani. Utafikia hapo wewe pamoja aina uchawi wako. Aina mpenzi wako demu. Demu wa 2000 sio Nyangemba. Niache.
Sasa fimbo ile. Fimbo ile jamani. Fimbo ile. Nyangemba nimekwisha mie tena.
Sasa naweza nikaishika hii fimbo.
Hapana! Hapana Pepe, usitoe hiyo fimbo. Nakuomba mjukuu wangu usitoe hiyo fimbo.
Kelele bwana! Unatupigia makelele hapa.
Pepe, usitoe fimbo hiyo. Usitoe fimbo zamana ya Pepe, usimpe. Usimpe mjukuu wangu nakuomba.
Pepe, una wakati mzuri wa kufanya chaguzi sahihi.
Kwa kipindi kirefu sana umeshindwa kuniambia ukweli. Na kwa muda mrefu sana nilikuwa nikimtafuta mama yangu. Nakupenda sana bibi yangu. Lakini katika hili siwezi.
Kabanda! Hivi sasa mimi ndio mtawala wa kijiji chote hiki na maeneo yote yaliyobaki ya tawala zetu, na sio mpuzi wewe na huyu mtoto wako.
Unaniambiaje?
Wewe ni mjinga sana.
Hayo sio makubaliano yetu.
Unajihisi una kauli yoyote naweza kuzungumza na mimi?
Sio makubaliano yetu.
Mimi ndio mtawala wako mbwa wewe. Na katika miliki yangu yote hii hakuna paka yoyote atakayeweza kusimama mbele yangu. Nyangemba, wewe ulijifanya unaweza sana kushindana na mimi. Umeniharibia mipango yangu mingi sana. Na hii ndio inaitwa mchimba kaburi kajichimbia mwenyewe. Hii fimbo umeitunza kwa kipindi kirefu sana, na ndio leo fimbo hii inaenda kukumaliza wewe Nyangemba, ili mimi niwe mtawala wa maeneo yote haya. Kwa heri Nyangemba.
Pepe mjukuu wangu Pepe, kosa nililofanya Nyangemba kuta kukwambia ukweli kuhusu mama yako. Leo umeona mwanangu, umeona mwisho wa ubaya huo ulichokuwa kikitafuta, sasa umeshakipata eh?
Nisamehe mama.
Na huu ndio mwisho wa mpuuzi na mjinga kama mtoto wako.
Pepe. Pepe we. Pepe. Ona lala tu wateja kule waone au?
Nilikuwa mbali sana ndugu yangu.
Nilikuwa mbali, mbali maka. Utaibiwa mkongo hapa. Njoo nihudumie huku.
Sawa.